Allah subhanahu wa ta'ala ile amri aliyoamrisha malaika wamsujudie Adam, ni maana wanamsujudia mwanadamu, na sababu kubwa ya kusujudu ni ilmu, sio ule mwili wa Adam, ile ilmu aliyobeba Adam, utukufu aliokuwa nao Adam ni ilmu, haikuwa yani ule mwili wake na sura yake na kimo chake Adam, la, bali ile ilmu. Mwenyezi Mungu aliposema fa idha sawaituhu, taswiya ambayo ilikuwa yakusudiwa ni ilmu. Ndio tumeeleza katika aya nyingi, Allah anasema walamma balagha ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma. Kwa hivyo ukamilifu wa mwanadamu huwa na ilmu, pambo la mwanadamu ni ilmu. Kwa hivyo walipomsujudia Adam, imebaki heshima ile kwa kila mwanadamu aliyebeba ilmu. Wamemsujudia Adam, lakini lengo ni ilmu. Kwa hivyo kila aliye na ilmu ni haki malaika wanamsujudia, bado wanaendeleza ile heshima, inabaki pale pale. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa innal malaikata latadau ajnihataha litalib alilm ridan bima yasna, malaika huwa wanamkunjulia mbawa zao anayetafuta elimu, yani kufurahi na lile lengo ambalo analitafuta. Kwa hiyo mwanafunzi anapokwenda kutafuta ilmu, anapokwenda kusoma, malaika humkunjulia mbawa. Ni maana yani, mfano mtu anapokuja, wewe una kishali chako umtandikia akalie, kuonyesha unampa heshima, si ndivyo? Kwa hiyo malaika wanakunjua mbawa, akanyage juu ya mbawa zao, kuonyesha yeye ana utukufu kuliko wao, sababu ya ile ilmu. Mwanafunzi sasa, alim ni zaidi mwanachuoni, huyu ni mwanafunzi anasoma, yule anayebeba ilmu, heshima ya malaika ni kubwa zaidi. Kwa hivyo bado iko pale pale.